Ni jambo la wazi kabisa kwamba mara tu ukiingia kwenye mahusiano na Diamond kuna vitu vingi sana ambavyo utaweza kukutana navyo, lakini vitu vikuu viwili, utapata mashabiki wengi na utapata maadui wengi sana. Kwa mfano, kipindi ambacho Zari ametambulishwa rasmi kabisa, alikubalika sana, watu wengi walimpenda Zari, lakini pia at the same time alipata maadui wengi ambao walikuwa ni timu Wema Sepetu, ambapo Diamond Platnumz alikuwa ametoka kuacha mahusiano na Wema Sepetu akaingia kwa Zari. Hivyo maadui wengi walikuwa wametoka kwenye timu Wema Sepetu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Zari the Boss Lady. Lakini pia Tanasha Donna alipata maadui wengi sana. Kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba muonekano wake upo hivi mara kwa mara, hatujawahi kumuona Tanasha Donna akismile hata siku moja, ukiangalia picha zake na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna aliambiwa, na kwa akili ya binadamu ni lazima ujisikie vibaya. Na Tanasha Donna kiukweli kabisa alichoshwa na maneno ya kila siku. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba hatujawahi kumuona akicheka, hana shepu nzuri na ana nyota mbaya. Watu walisema kwamba Tanasha Donna ana nyota mbaya kwa sababu kipindi kile ambacho Tanasha alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, muziki wa Diamond Platnumz ghafla kabisa ukazizima, ukawa usikiki kama ilivyokuwa mwaka 2017, 2016, kwa sababu Tanasha na Diamond Platnumz walianza 2018. Hivyo watu wengi wakasema kwamba ana nyota mbaya. Sasa leo hii Tanasha Donna ameweza kuongea maneno mazito sana, na haya maneno huenda yamemgusa sana Tanasha Donna na ameamua kuanza kuongea leo siku ya tarehe 27 mwezi wa 3 2023. Hii ni miaka 4 tangu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waanzishe mahusiano yao na wakaachana na vitu kama hivyo, lakini leo Tanasha Donna ameona isiwe kesi na aweze kufunguka haya mambo mazito kabisa kuhusiana na watu ambao hawamtaki na watu ambao wanamchukia. Kwanza kabisa, familia ya Diamond Platnumz ni watu ambao wako mbali sana na Tanasha Donna. Kwa mfano, Esma Platnumz hakwenda kabisa kumsalimia Tanasha Donna, lakini pia mama Diamond Platnumz huwa anajitahidi kuwa karibu na Tanasha Donna, lakini kuna muda inafika tu automatically kwamba anashindwa kuwa karibu na Tanasha Donna. Hivyo hawa ni kama maadui wa chini chini wa Tanasha Donna, na ujumbe huu ambao Tanasha Donna ameongea leo moja kwa moja anamaanisha kwa wale watu ambao wanamchukia na wanamwombea mabaya. Moja kwa moja hapa unaweza ukaingiza hawa watu ambao hawampendi Tanasha Donna, na hapo kuna familia ya Diamond Platnumz. Sasa Tanasha Donna amesema hivi, kamwe hauwezi ukanidhuru kwa njia yoyote ile, kwa sababu mimi ninalindwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Hilo ndio ambalo Tanasha Donna ameweza kuongea kwamba hata mfanyaje, hata mkamroge na vitu kama hivyo, yeye analindwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha Donna moja kwa moja ameweza kuongea, na watu wengi wanasema kwamba kweli kabisa Tanasha Donna isingekuwa bila Mungu sasa hivi labda huenda angekuwa amerogwa na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna vitu vingi sana anapitia, lakini hakuweza kuviachia hadharani. Lakini leo ameona isiwe kesi na ameweza kufunguka issue nzima kwamba kuna baadhi ya watu hawapendi kukaa naye karibu, hawampendi na vitu kama hivyo, lakini hao watu ni bora tu wajue kwamba Tanasha Donna analindwa na Mwenyezi Mungu. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David Shidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.